And all our well-wishers, not forgetting the most important, the Food for Education that have made us to be here today. I want you to feel most welcome. Pwani Special School is the most privileged school in this country. This is a school that has not been known in the past. It's a very humble school with very many needs, and we have been put in the limelight because of the Food for Education being so kind and accepting to come and host this mega ultra-modern kitchen in this compound. We feel most privileged. We have immensely benefited from this. And since this is not my time to give a speech, I just want to express my welcome to all of you and tell you how delighted these children are feeling today. They feel like you've taken them on a ride out of this country. We are most honored. We thank everyone for making this day what it is, and we want you to feel at home for the period that you'll be at Pwani. I don't want to take a lot of time. I want to invite the entertainment team of Pwani. Pwani, tuko sawa? Aya, aya, aya. We have some brief entertainments, our guests. These children have done so well in the extracurricular activities, in the curricular activities, and in all sectors. We have been shining. And in this year's National Music Festivals, our school was ably represented with three entries, and we want to show part of that as we commemorate this day's event. Pwani, karibuni. That's why I'm talking. Please come. As they come, I'm sorry, I want to make everyone here comfortable. Wanafunzi, tuko sawa? Haya, tukihitaji yale mahitaji ya kawaida, tuko na choo. Just walk straight. Nyuma ya the classes, there are some toilets there. Are we okay, my children? Tutatumia huko. All the board members, all the teachers, and all the other guests, we shall use the facilities next to the administration block, and our VIPs will use the facilities with Food for Education in the Food for Education compound. Otherwise, everyone feel most welcome. And if you have any need, we have five teachers. All of them have a label here written host. Any host can assist you if you have any need while you are here. Most welcome.
Bwana Gavana Mohamed Ali, Mheshimiwa Mohamed Ali na wageni wote na wanafunzi wenzangu, hamjambo? Kwa majina yangu naitwa Laurian Mwakulomba na nilikuwa na kusema tumejengewa jiko nzuri hapa, twakula chakula kitamu, lakini dining hall yetu ni ndogo, wengine wanasukumana, wengine wanaketi chini, wengine nje. Tulikuwa twaomba mtujengee. Na lingine ni kuhusu basi. Sisi hapa tuna kaga na ngoma, mchezo, lakini basi ni shida. Walimu wanapata lile basi la pesa ndogo, twabidi tuchukue hilo hilo tu. Tulikuwa twaomba, maana siku ile ingine tulienda na basi la Rest in Peace Nakuru. Tukaenda tukapata ajali, ikaning'oa jino langu hili, lakini tulienda tukashinda hivyo hivyo.
Na wengine wanaendelea kuja, maana tuna dorm huko juu. Ndio tulikuwa twaomba. Kisha na lengine tulikuwa twaomba barabara, maana mvua ikinyesha kwa shida kuja shule, wengine twabidi tuzunguke. Mtoto akiwa mgonjwa shule, yani hawezi pelekwa hospitali. Sasa inabidi ikae hivyo. Kisha na lengine, ili bwana ni kwako Jicho Pevu hili. Ulituambia, ulituahidi mwenyewe, ukichukua tena utatujengea uwanja wetu. Na mimi mwenyewe nilikupigia kura, nilikuombea kwa wanafunzi wenzangu, ukachukua. Kwa hivyo twangoja kiwanja chetu. Asanteni sana na karibuni tena.
Aya. This is a poem that is going to be presented to you. This poem, we took it to Kisumu. We were winners in Coast Province or the Coast Region. So we went to Kisumu, and in Kisumu we won. We were in the third position. That is very great because the learners were very tired and the second day they had to perform. So welcome, enjoy the poem. Don't listen too much to the Kizungu, lakini enjoy.
Pwani School, Mombasa County present Class 19 HM, English Group Verse, Boats Sail on the Rivers by Christina Rossetti. Welcome. Boats sail on the rivers and ships sail on the seas, but clouds that sail across the sky are prettier far than this. There are bridges on the rivers, as pretty as you please, but the boat that bridges heaven and overstep the trees and build a road from earth to sky is prettier far than this. Thank you.
Pwani School Mombasa County present. Red Pwani School Mombasa County Red present. For Masai Folk Song. Welcome. Cham leo leo, cham leo leo leo, oh leo, oh leo leo. Pwani School Mombasa County present. Class 10 plus 10 a Masai Folk Song. Welcome. Oleyo. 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 Cham leo leo, cham leo leo leo, oh leo, oh leo leo. Cham leo leo, cham leo leo leo, oh leo, oh leo leo. Cham leo leo, cham leo leo leo, oh leo, oh leo leo. Itala kupe kamata, oh leo, oh leo leo.
Tisaino, tisaino, tisaino cho, oleyo. Tisaino, tisaino, tisaino cho, oleyo. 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 Kinimgalati. Kinimgalati. Oleyo. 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 Kinimgalati. Kinimgalati. Asaiwe. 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 Kinimgalati. Kinimgalati. Asaiwe. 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 Kinimgalati. Kinimgalati. Oleyo.
Yellow.
Oleyo. Oleyo.
Yo.
Oleyo.
Yo.
Oleyo.
Yo.
Asanteni sana.
I thank you, thank you, thank you.
Asanteni sana watoto wa Pwani School. Ningependa kumwalika Mrs. Florence Musalia baada yake head teacher kutuintroduce.
Sorry. Okay.
Oh, okay. Sawa sawa. Imeisha? Time, time, time.
Time, time.
So utatuintroduce very briefly.
Nifanye Very brief introduction.
You can tell. Just do it. Yeah, very briefly.
Thank you. Thank you for appreciating our presentations. I want to be very brief. I want to do a brief introduction of Second, we are grateful that this school has benefited from a lot of goodwill and support, particularly from our MP and all the other leaders that have been. That notwithstanding, we've also had some challenges. One of the major challenges is the one that the student has highlighted, the challenge about our kitchen. It is true, this kitchen was put up for 25 students. We are now 120 students. So it is true, if you visit them lunch hour, you will appreciate they eat while seated on the floor. The food is so sweet, but we end up dirtifying it. Sorry. So we beg that if it is possible, we be considered so that someone thinks about us and addresses our challenges in the kitchen, the dining hall and the kitchen as well. We have academic challenges. We are as few as you can see. This is the Pwani staff, full Pwani staff. And this is how we are. Pwani staff, I've said, is a congregation of 120 students, 57 boys, 57 mature boys. I am insisting this because you can see we are only ladies. And at times we encounter difficulties we can't express here with our big boys. We have to be teachers, fathers, counselors, and many other things we can't express. We have a serious understaffing of 7. We hope through our director, Kaidre, that this message gets to the TSC. Our other challenge is the classes. Even if I were to get the teachers, the TSC will be my neck. Where will I keep the extra teachers? I only have 5 classes.
Those five classes are badly congested. A true MH class is supposed to have a maximum of 10. We are as many as 25 in one class. That is how pathetic our situation is. Our three classes here built by KPA were condemned by the public works. So even if I got teachers, I can't take them to those classes. The ministry will be on me. I will be endangering the learners as well as the teachers in those classes. That's an urgent, urgent, urgent need for the school. I do not want to preempt because the owner of the school is here, the chairman PTA. I only wanted to address academic issues. The other burning academic issue that we are begging our Mheshimiwa Honorable Governor to address, please, is the issue of ECD teachers. Our children are perceived as mature, but our functional ability is SNE, the level of ECD learners in foundation level. So kindly, sir, if you can allow us have two ECD teachers, they will ease the congestion in the foundation class where we are supposed to be having three classes in that level. But we can't do that because we have no personnel. Kindly think about us when you go back to the office and provide us with ECD teachers, because our mental age does not go with the chronological age. Our mental age is ECD age. So we are eligible to get ECD teachers for our assistance. Now, I kindly want to introduce my staff. I will start with the teachers so that the board finishes as they thank you for the good work you've done for the school. I want them to do self-introductions. I am Lucy Ndeke, head teacher.
I'm Halima Mohammed, deputy head teacher and class teacher for intermediate learners, and also taking care of autistic learners. Karibuni.
I'm Madam Gladys Ndinga, teacher here, take care of foundation level 1, the beginners. And on top of that, I'm in charge of the environment. I'm also in charge of guidance and counseling and children's rights. Welcome.
My name is Susan Mutiso. I teach pre-vocation level, and apart from classwork, I'm also the boarding teacher and also in charge of sports and games. Welcome.
Madam Rebecca Kimanzi, the senior teacher, head of academic department, also music in this school is a co-curricular activity, also assistant to guiding and counseling teacher. You are welcome to Pwani School.
Thank you, teachers. These are my able members of board.
Habari zenyu, our able governor, our MP, all protocol addressed. We are so many of us, but others could not make it. We are here for the school. This is a special school with special needs. And we are having so many challenges, as you can see. We are trying to do what we can, but we believe now that everybody in Mombasa is here, we will be able to work as a team and see Pwani Mentally Challenged School go to a different level. My name is Jane Wambui Ngaruiya. I'm a BOM member.
Thank you very much, the Governor Abdul Swamad, and the MP, area MP, Mr. Mohammed Ali. My name is John Batia. I'm the chair of this school, PTA. I also am a parent to this place and an advocate of children with the challenges. We don't call them disabled because that's a difficult word to use. So they have all the challenges. In a very speedy way, tajaribu kuzungumza lugha ambayo sikuzaliwa, ambayo ni ya Kiswahili, ambayo sikusomea pia, lakini nimezungumza kwa bado nikuja Mombasa. La kwanza nataka kushukuru hawa ambao walileta lile jiko hapa, kwa sababu wanafunzi wetu wanapata chakula cha bure, na hiyo ni kitu cha maana sana.
Wakati mwingine mimi wako wanapata kile ambacho ni kitamu kile nimesikia wanafunzi wakizungumza hapa. Sasa kwa maharagwe na hiyo unaitwa nini, mchele ambao umepikwa. Kwa hivyo mimi na mambo matatu, Bwana Governor. Ukiangalia mahali hapa kule barabarani kukinyesha, maji yote hupitia hapo umeketi. Yote maji yale yatoka kule juu yapitia hapo. Ombi letu kama tuweza kupata nafasi wanafunzi wapitia kwenda kule bweni ni vizuri. La pili, pale juu ukiangalia ulikuwa unapitia kidogo, ukiangalia kule wako juu wanapitia wakienda kulala. Yeah. All right. Pale juu wanaenda kulala wanafunzi wengine wana changamoto ambazo wengine hawawezi wakatembea vizuri, wengine wana uwezo wa kupanda ile milima. Sasa tuomba Bwana Governor na MP wa area hii kama waweza kupatengenezewa angalau a ramp. Wengine ukiwaangalia wakitembea hapa kweli hawana uwezo. Lakini vizuri tuwaangalie hawa wanafunzi ambao wana changamoto. Tusisahau kwa sababu wao ni watoto wetu. Katika hali ya security mahali hapa, kule juu kuna vijana huruka kwa ile kuta, ukuta ule uko ng'ambo ile ingine ni mfupi sana. Kwa hivyo vijana huruka mchana wakati hakuna wanafunzi kule juu. Pia wiki jana walivunja wakaingia kwa kule kwa principal, wakapitia kule timboni. Kuna timbo pale nyuma hapa. Kwa ombi letu ni kwamba kama tungeweza mtusaidie kidogo tupate ukuta ambao ni mrefu kidogo ambao hawa watu hawataweza kuvuka. Nimesikia wanafunzi wakisema kweli wakati ule kunanyesha kutoka mwanzo kule barabarani kufika hapa ni changamoto. Hata ukija wewe mwenyewe kwa mvua uendesha pale kuna changamoto. Kwa hivyo tuomba kama vile vile barabara pale, Governor and my MP, angalau tupate hata cabro mpaka hapo ofisini, ingetusaidia sana sana. Lakini cha muhimu ni kwamba tafadhalini msisahau wale ambao wana changamoto. Na unaona vile wanafunzi walivyo, twaomba nyote tuwakumbuke. Asanteni.
Asante sana, asante sana. So, briefly, the TSC Sub-County Director will just acknowledge the presence of some of our KEPSHA members and KEPSHA. And next we will have the Deputy, the Director of the Basic Education giving her address.
Okay, our Governor, Mombasa County, our able area MP, Mohamed Ali, and all who are present. Hamjamboni. Due to the interest of time, nitafupisha, na katika kongamano hili, Bwana Governor na wale ambao tumefika, tuko na walimu ambao wamefika kutoka mashule yetu hapa Nyali Sub-County, na nitachukua nafasi hii niweze kuwaambia wasimame to acknowledge no, in Mombasa and Nyali tuko na walimu. Tafadhali, walimu kwanza, kila mwalimu ambaye alifika, walimu, alafu kisha nitaitisha head teachers, walimu ambao walikuja, mwalimu mmoja mmoja from every school. The 14 schools. The 14 schools, can you wave to the governor, tafadhali? Okay, thank you. Head teachers, head teachers, head teachers, our area MP, tuko na walimu pia hapa. Hawa ni head teachers from Nyali, na tuko na wachache wanne kutoka sehemu ya Kisauni ambao wako katika huu mpango. Asanteni. Pia niko na mwenyekiti wa KEPSHA, yuko hapa. Ndiye huyo, ndiye mwakilishi katika KEPSHA Nyali Sub-County. Nikimalizia, niseme nimesimama kwa niaba ya mwenzangu, the Sub-County Director of Education, who is attending another very important activity in Nairobi on the KNEC management of exams. Na tuko na mwenzangu ambaye Madam Vicky, tafadhali, ambaye ndiye anasimamia upande wa mitihani. She is a quality. Karibu, karibu kidogo hapa mbele. Nafasi ni yako. Huyu siwezi muacha, tafadhali. Say hi and we are done.
Thank you. Karibuni, distinguished guest, our governor, chief guest, our area MP, and other members and the community that is here. I'm very grateful for this particular function.
Very happy that the Food for Education is here with us, and it is going to support so many learners. We are very grateful as the Ministry of Education, because this is one way of ensuring access, retention in our schools. Otherwise, I say thank you and karibuni sana.
Okay, asanteni na karibuni Nyali.
Okay, asanteni sana. So right next, I'd like to invite Mrs. Florence Musalia, the Director of Basic Education from the Ministry of Education.
Your Excellency, Governor of Mombasa, all our distinguished guests, and remembering the head teacher of this school, the teachers, and our learners. I greet you. Good afternoon. Good afternoon. I am very delighted to be called Madam because I'm Madam for life. We are so grateful as a ministry to be invited in this particular occasion. And I have listened to the grievances of the school, Pwani Special School, and I will take this to the office. I am here representing the Director, Basic Education. As you have heard, this is our period for our examination, and today was the day that we were giving the keys to the containers. There is no way she would be here, but I will take those concerns to the ministry. Governor, you have a key to play into some of the grievances that have been put across by the head teacher of this school. Early child education, most of this is the prerogative of the county government. For our children to manage basic education, we have two main players. These learners have to be healthy, and these learners have to get food. This afternoon, we must celebrate Food for Education because they have contributed to that. Because when children are healthy, they are able to get food, it directly contributes to our indicators for basic education, which are to increase enrollment, retention, completion, transition from one level to another. And here we celebrate the Executive Director for Food for Education because he has contributed to large extent to this school because she's providing food for the learners, and above all, he has put here multi kitchen that is serving all the schools around this place, isn't it? Can we give her applause? I think very soon we will be writing a story, Nyawira the Lion. And I would want all of us to be able to contribute to that story, isn't it? She looks small, but she's a big mama, isn't it? She does not only provide for some of our learners food in Mombasa, but she's also doing it in Nairobi, she's doing it in Kiambu, and she's also doing it in Kisumu. And she has extended that to Murang'a. Surely, even the mamas who are here, are you able to do that?
Most of us are only complaining on our small families. But Nyawira is a big mama, providing for those numbers of counties contributing to the main indicators of basic education. Again, let's clap for her. Going forward, for the parents who are here and for the members of parliament who are here and the governor, let us take this issue serious. If the children have no food, it will be very difficult for them to concentrate in classroom. And we must take it upon ourselves. And I'm sure the CS for Education will be addressing this policy area for the education. As you have also heard, all over the country, there is a famine. It is good for us to be patient, but if you can contribute to that large extent, it will be important for us. Ministry of Education is committed to giving learners food in the country, as this has been domiciled in the Directorate of Primary Education. And I will assure you that the government has always continually given budgets towards this. And as per now, we are feeding 2.5 learners in the country, and our development partner, where Food for Education is one of them, are contributing to a large level, and I'm sure now they are contributing around 90,000 learners in the country. Can we clap for them? Thank you so much. I will stop there because the sun is too much for us, and each and every one of us need to contribute to this. Thank you so much.
Asante sana. Thank you very, very much. Right now, I'd like to invite Miss Wawira Njiru, the Executive Director, Food for Education and Icon Award winner 2022. Asante sana. Makofi ya Miss Wawira.
Thank you very much. Habari zenyu? Your Excellency, Member of Parliament, Honorable Mohammed Ali, all protocols observed, and hello to the children. How are you? Nani ako na Tap to Eat? Yes, hata governor ako na Tap to Eat. We are really grateful to be here. I think this is definitely one of the biggest highlights for Food for Education. We have eight kitchens across Kenya, but this is our largest, providing school meals across Nyali and Kisauni counties. The story of this kitchen is actually quite interesting. So I started Food for Education when I was in university. I went to university in Australia. Nilikuwa nasoma degree ya nutrition and food sciences. And so when I finished my degree, my parents are here, I moved back. Yes, my parents are here. So I moved back to Kenya, and I really wanted to work to provide school meals because I started the organization when I was there. Small, small, tulikuwa tunajenga kwa mabati, tunapikia watoto, wanakuja wanakula, around 25 children. So in 2017, I was looking at how can we grow, 2016, how can we grow this school feeding program? And I found an organization in India that was using the technology that we use here. So it had been a long dream of mine to bring that technology here, that is called steam gas technology that cooks faster, better, it's cleaner. Wale wameingia kitchen, you've seen it's a very clean kitchen. It's the first technology that we're bringing here to Kenya to ensure that our meals are produced, first of all, in a very energy efficient way. Haifanyi damage to the environment, haifanyi damage to our workers, na imaanishe watoto wanakula kila siku. So around Kenya now, we're providing around 75,000 children with lunch every day, including here in Nyali. Thank you. And we're also providing porridge to 20,000 children in Murang'a County with a partnership with the Murang'a government. And we're excited to partner also with the Mombasa County government to continue scaling school feeding program. As the representative, Madam Florence from the ministry has spoken, the director of school feeding, school feeding, watoto mnaweza sema, it's very hard kusoma kama hamna chakula, si ndio?
Mnaweza soma kama mko na njaa? Kama vile mko na njaa saa hii? Mko na njaa saa hii? Yes. So right now it's very hard kunisikiza kama hamjakula. So it's important that watoto wote Kenya waweze kupata chakula. I'm really grateful to the school, Pwani Special, for hosting us in this location, to our team, to the entire local government for hosting us and for enabling us to do this. Our team specifically, I know you wake up really early, come here, prepare meals every day. Today, it looks clean, but the food went out really early. So we ensure that all around the sub-county children are getting meals. So really appreciate today. We thank you for being here, all of you, and we look forward to working with more schools to ensure that more kids are getting nutritious meals. Thank you.
Thank you very much, Ms. Wawira. And at this juncture, it is my great honor to invite my MP, Nyali, Honorable Mohammed Ali, to come and give us his address. And I'd like you guys to give him a very special, warm welcome as we congratulate him for his role in the commission as well. Yes, our MP is a commissioner in the Parliamentary Service Commission as of this week. So, makofi yake.
Asante sana. Wacha nianze na salamu. Assalamu alaikum. Kwa ndugu zangu Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Leo ni siku ya furaha kwa sababu ni siku ya watoto wetu. Na ni siku ambayo tumeanza ushirikiano mwema na serikali ya kaunti. Enzi za dhulma, enzi za ubepari zimeisha. Lakini hazijaisha vizuri. Iko mizizi kidogo, tutasaidiana kuzing'oa polepole. Kwa hivyo mimi nafurahi kuja hapa na si mara yangu ya kwanza, lakini kabla sijasema mengi ili nimweze kumwalika gavana, ningeliomba kwanza nimtambue mwenye hii boma. Unajua mimi ni baba ya constituency na kuna wa ward hapa ambaye ni MCA wa Ziwa la Ng'ombe, na leo ndio tunakutana na yeye mara ya kwanza, na ni kijana naona tunaweza chapa kazi naye vizuri sana. Karibu.
Thank you so much, our able MP, Honorable Mohammed Ali. Thank you. Before I proceed, I will also like to introduce one of my colleagues in the county assembly who is a nominated member, Mheshimiwa, just come and say hi, please.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Naim Shafiq Muhammad. Mimi ni nominated MCA ndani ya Mombasa County. Mimi sitakuwa na mengi, yangu ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa kualikwa katika hafla kama hii ya leo, na nimefurahikia kujumuika na nyinyi katika ufunguzi wa jiko hili ambalo litakaosaidia wanafunzi wa eneo bunge la Nyali. Asanteni.
Shukran sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Hamisi Nyota. Mimi ndio MCA wa hili eneo la Ziwa la Ng'ombe, na nashukuru sana wakazi wa Ziwa la Ng'ombe kwa kunipa hii fursa ya kuwahudumia ndani ya miaka 5 kama mjumbe wao wa Ziwa la Ng'ombe. Nasema nashukuru sana pia kwa shirika la Food for Thought, Food for Education kwa kuanzisha hili jiko ambalo litasaidia katika usambazaji wa chakula hapa kwenye hii shule na Nyali nzima kwa jumla. Hii is a big milestone in the sector of education, and I believe we're looking more for more achievements led by our able governor, His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir, and our able MP, Mohammed Ali. Thank you so much.
Asante sana. Si mnaona ni vijana wadogo? Nilianza hivyo. Hawa watakuwa ndio tuwawachie mji, si ndio? Sasa nadhani kwa protocol kidogo tuliweza kuruka ACC.
Assistant County Commissioner ambaye amefika hapa. Yuko hapa na ningelitaka wale ambao hawamjui waweze kumjua, awasalimie tu na ajitambulishe ili muweze kumjua.
Asante sana, Mheshimiwa. Your Excellency, Governor wetu Abdul Sharif Nassir, mbunge wetu wa Nyali Bwana Mohamed Ali, Director wa Basic Education, walimu wenzangu na watoto ambaye ably challenged, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Henry Rop. I'm the Senior Assistant County Commissioner hapa Nyali. So nataka kushukuru shirika la Kawira Food for kukubikiria sub-county yetu ya Nyali kuleta chakula. We know without food there is no education. Serikali inasema 100% transition, lakini ukipeleka watoto shule na hakuna chakula, watasoma? I want to say thank you very much. We will be able to achieve 100% tukiendelea ku endorse this program to all the schools in Nyali. So ningeomba tujaribu kuweka kama ni about 13 schools, tulete shule zingine ziingie katika hii program, ili tukisema 100% transition tufikie hiyo 100% transition ambayo tunataka. Naona Nyali tunaendelea vizuri. Mheshimiwa, we are very happy. Abdulswamad, we are very happy. When we see the national government working with the county government, we are very happy as administrators. Otherwise, Mungu awabariki, tuendelee namna hiyo. Asante sana.
Haya, asante sana. Unajua sisi ni wanasiasa, tumezoea kushika mic. So, Your Excellency the Governor, asante sana kwanza kwa kuitikia mwito wa kukuja. We discussed the other time and you immediately agreed that you are going to come to this function ili ushuhudie na wewe pia uweze kupata nguvu ya kusaidia watoto wengine katika county, tuhakikishe ya kwamba wameweza kupata chakula. Historia ya Nyawira nimesikia ikitajwa hapa na madam, lakini katika hiyo kitabu kama mtaandika, mniongeze pia, kwa sababu nilikutana na Nyawira hapa katika hoteli ya White Sands, na alikuwa na rafiki yangu Boniface, alikuwa na rafiki yangu Boniface Mwangi. So Boniface aliweza kuniapproach, akaniambia, "Nataka ukutane na madam fulani amekaa pale kando, uweze kuzungumza na yeye, ako na mambo fulani ya Tap to Eat, nimsikize, alafu nione kama tunaweza fanya kazi pamoja." So I went there, Wawira alikuwa jovial, tukaongea, akanipatia very big picture. Lakini nilienda nyumbani nikijua it's a big joke. Sikuchukulia serious. Then when I went back to Nairobi, my colleague, Honorable Kiarie John from Dagoretti, akaniambia, I think there was a magazine that he was giving around members of parliament to see what he has been doing in his constituency. Then he told me that he wanted me to go to Dagoretti and see this project that Wawira has started. Tukachukua gari, tukaenda mpaka Dagoretti na KJ. Tulipofika katika shule, the best time is lunch time so that you can see everything. Tukafika hapo ndio nikaona maajabu na miujiza. Nikasema, "Okay, kumbe Wawira was a serious woman." Sasa nikatafuta yeye, nikamwambia, "Wawira, mimi ndio niko na shida sasa." So we started a pilot program at Khadija. Tukaweka, and it was successful. The demand was very high. The other schools were demanding they also want the food program ifike kwao. Then we sat down again with Wawira. Akatuambia, "Sasa tufanye ukarabati. We are looking for a place where we can get a big space so that we can be able to build a big kitchen, multi-purpose, that will serve Nyali na tusaidie wale majirani wa Kisauni. Na tukakuja hapa, tukaweka hapa jiwe la, tulianza hapa ground pamoja tu chini. Inapanda tu tukiona, ikafika mahali, I think you had a problem with Kenya Power not giving you the meter, tukasukuma mpaka imemalizika. Na leo tuna furaha kusema ya kwamba hii kitchen itaserve the entire Nyali constituency na itasaidia wale majirani wetu wa Kisauni. Na huu mpango wa chakula umetusaidia sana kwa sababu watoto hawatoki. Wakitoka darasani wanakula a short break and then they are back. Na watu wa Nyali tulisema tuta invest in education, and that is what we are doing. By the end of this term, God willing, tutakuwa mbali sana, Tutazalisha akili kubwa na tumalize akili ndogo katika hii kaunti ya Mombasa tukishirikiana na Governor Abdulswamad Sharif. Nimesikia vijana wameleta mambo yao hapa, vitisho vitisho baridi kidogo. Lakini nakumbuka nilitoa ahadi. Yule jamaa Tolman, rafiki yangu huyu, rafiki yangu sana. Wewe ndio goalkeeper, eh? Huyu nimempatia nguo ya goalkeeper sana. Sasa, asante, asante. Asante, haya. Kaka hapo tuongea. So, nilikuwa nimeahidi, Mwenyezi Mungu akinisaidia nirejee, nilikuwa nimeahidi ya kwamba tutafanya mambo fulani. Na kwa sababu hawa watoto wameitisha basi na kiwanja, ahadi ya kwanza nitakayoitimiza ni kiwanja cha kisasa hapa ndani. Alafu basi mtanikubalia nijenge jenge shule kadhaa, alafu wakati inaenda kumalizia lala salama tutaweka nini? Basi. Barabara niko na mdosi hapa. Ako hapa mwenye pesa. Haya, haya, amesikia, amesikia. Nadhani ni barabara kutoka pale main highway mpaka hapa, it's very crazy wakati mvua inanyesha. TSC, we have a very big problem with the teachers hapa Mombasa County. In fact, Coast Region. This is not a dumping site. Sisi tunataka the best teachers. Na walimu waletwe waweze kuchapa kazi, na wale wako wapewe nguvu. Hakuna wale walimu wa bio, mupewe mshahara na muweze kufanya nguvu. Tumeanzisha mambo yenyu katika Bunge la Taifa. Nadhani mulisikia nikizungumza. Lazima mtaangaliwa ili muweze kuangalia watoto wetu. Kwa hivyo TSC, unajua miaka ile 5 ilipita nilikuwa opposition. Nilikuwa nakanyagwa kanyagwa. Sasa tutaongea kama serikali ya hustlers, bottom up, na lazima wananchi wasikizwe. Ile mambo ya kwenda kwa ofisi tunaombaomba, tunaambiwa sasa mpaka serikali iseme, serikali sasa ni nyinyi na itafanywa vile ambavyo nyinyi mnataka. Kwa hivyo tusaidie na walimu wa kutosha. Mimi nitaenda kuvuruga Nairobi, wakichelewa tuhakikishe ya kwamba mambo yako sawa. Mzee wa shule hapa umezungumzia kuhusu usalama. Tuko na mpango wa kujenga kituo kingine cha polisi pale Vienna. Ilikuwa inaitwa Vietnam, lakini sasa tutajenga na hiyo patrol tutahakikisha imekuja upande hii. Mambo ya ukuta nadhani hiyo ni kazi CDF inaweza, ama wafadhili ama governor tunaweza saidiana na yeye tuhakikishe ukuta upande hii imeweza kuongezwa ili watoto wakae na amani. Shule pia hizi darasa. I will come back to you, Madam Lucy. Tutazungumza. Unajua hapa tulikuwa na plan ile tulikuwa tumezungumza last time. We had a plan, right? I have the money. Give me the land. So akinipa hapo tutafanya bonus. Tutakuongezea madarasa ya watoto na tujenge upande ile ingine shule ya kwanza ya boarding katika eneo bunge la Nyali. Sasa ni Madam Lucy aharakishe. I hope you have already written a request. Please do it. Uhakikishe imefika kwa ofisi by Monday ili sisi tuanze kuweka kwenye plan yetu. Pesa ikitoka hivi, kitu ya kwanza ni kuweka jiwe la msingi na kuanza kazi. Si namna hiyo? Mimi sina mengi. Ya mwisho, Bwana Governor, ni kukushukuru. Na mimi nafurahi kwa sababu umeanza kuunganisha viongozi wote wa Mombasa County. Umetualika katika mialiko yako, umekuwa ukitusikiza tukipiga simu kuulizia jambo fulani, umekuwa katika mstari wa mbele wa kuweza. Na mimi Governor nataka kukuambia hivi, usipoteze hata dakika moja ama sekunde. Wewe kuja ufanye kazi na serikali ya William Ruto, tunyoroshe hii Mombasa, tuitengeze pamoja. Na usiogope chochote. Wale waliokuchagua ni hawa. Ama vipi? Mambo ya chama ni wakati wa uchaguzi. Saa hii ni wakati wa nini? Kazi. Hawa ndio watu walikuchagua. Kuja ufanye kazi na Daktari William Samoei Ruto. Mimi nitakuwa ubavuni hapa kando, tuweze kusukuma hii Mombasa pamoja, tuondoe dawa za kulevya pamoja, tuondoe dhulma pamoja, na tuhakikishe haki na usawa inapatikana kwa hawa watu wote.
wa Mombasa County. Mimi najua una majukumu, uko na shida za hapa na ndani. Mimi ni jicho pevu, nachunguliaga ofisi yako saa ingine, najua iko shida shida kidogo kidogo. Hiyo shida nyorosha bila kuangalia nyuma. Tengeneza, weka serikali ya wananchi. Tunasubiri kuona wale ambao utawaweka pale, wasije kwa sababu ya matumbo yao, wakuje kwa sababu ya kusaidia hawa watu, na wafanye kazi kwa sababu wameomba kazi, na dawa ya kazi ni kufanya kazi. Sisi tutakusupport. I personally, Mohamed Ali, will support you. Kwa hivyo na wewe usupport pia sisi hapo upande wa Nyali, uhakikishe mambo yetu inaenda vizuri. Na mimi nikiondoka hapa nitaenda kumwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya mambo ya Mombasa iko sawa. This time when I was at the showground, I said that the era and era of one Uhuru Muigai Kenyatta is over. I want to repeat it here and say the era and era of the dancing governor is over. This is the era of the working governor. Si namna hiyo? Nyinyi mlikuwa mnataka watu wa kudansi? Si kuna mtu ya kazi? Tutampa nafasi, msimkimbize sana. Wacha tumpe kwa sababu ameachiwa madeni 4.9 billion. Wakora wamepora na kuna wakora wengine ndani bado. Tunaongoja amalize kusafisha ofisi yake alafu tuanze kazi. Na ukikosea tutakukosoa. Sisi huwa hatuongei uongo, si ndio? Akikosea tunamkosoa ili tuweze kuenda sambamba pamoja. Kwa hivyo mimi nasema karibu katika eneo bunge la Nyali. Asante sana, huu mradi umeuona na sisi tunataka tushirikiane pamoja katika sehemu zingine. Wawera and your colleagues, I say thank you very much for listening to us, and we hope, ninaona mmekuwa mkifanya hesabu na calculator na governor ya vile mtacover hii Mombasa yote. Please hiyo hesabu ingiane mzuri ili aweze kusaidia watoto wetu tuzalishe elimu zaidi katika Mombasa County. Nimeona hata umekuja na baba na mama. She is a very good lady. Kama hajapata bwana niko hapa. Si namna hiyo? Si tunakubaliwa wanne? Unajua nikikiwa na huyu watoto wote wamekula chakula. Sina wasiwasi. Si namna hiyo? So asante sana. Sasa wacha nichukue fursa hii ya kipekee niweze kumwalika gavana wetu wa Mombasa County aweze kuzungumza na nyinyi. Karibu sana bwana gavana.
Aya, hamjambo. Salam alaikum. God is good. Now me, kwanza I want to put a disclaimer. My sister here has been called so many names today. Nimesikia Nyawira, nimesikia Wawira, Wawera. But Shakespeare once said, okay, all right. Shakespeare once said, "A rose by any other name still smells sweet." Kwa hivyo whatever they call you, we call you a vision and an epitome of success, and we want to thank you. Na tunataka kuchukua fursa hii kuweza kushukuru wazazi wako ambao wako hapa. We are truly blessed and we hope that we see more from this generation. Hata sasa hii nilikuwa nikipiga piga hesabu hapa na yeye na nitaweza kusema yale ambayo tumeweza kukubaliana. Kwanza, kabla hata sijaenda mbali, nimeingia hapa nimesikia mambo na tumezungumza na ndugu yangu Moha mambo mawili. Kusaidia. Okay. Asante sana. Asante. Tumesikia mambo mawili. Actually ni mengi tumesikia. Ya kwanza hapa nimesikia mambo ya basi. Na Moha amesema yeye basi atasimamia, sio? Nimesikia mambo ya hii dining hall. And since this dining hall will also be able to cover watoto wetu wa ECD, nataka watu wa education wako hapa waanze kufanya kazi na public works, mutengeze hii BQ Tuwajengee hii dining hall yao. Nimesikia mambo ya mwalimu wa ECD. So tutaangalia katika database yetu kwa sababu this is a special school. Kama kuna yule ambaye anaweza kufanya hapa awe posted. If not, we hire at least for now one teacher aje katika shule hii kuanza ku take over. Na nimesikia habari ya barabara pia vile vile, sio? Kwa hivyo tutume watu wa Public Works pia waje. I hope that you're taking notes. Yeah, watu wa Public Works waje kuangalia hii barabara kunahitajika nini, pakinyesha mvua tusiwe na matatizo haya. Na pia nataka watu wa education wale walioko hapa, ile uwanja, nimepata barua kutoka kwa ndugu yangu Mohamed Ali. Uwanja wa Freetown ulijengwa, haukunyakuliwa. Ulijengwa, nimeconfirm zile title deeds ziko kwa jina la county. The title deeds will remain under the name of the county government of Mombasa. Lakini nataka Department ya Education ya county na Department ya Youth, Gender and Sports na wa Lands wakae chini pamoja na shule ya Freetown, watoto wa Freetown School waweze kupatiwa access kuweza kutumia uwanja wacheze kama watoto wengine, sio? Now, tukirejea hapa katika hii program hii, I want to give an immediate commitment. Nimeongea na dada yangu who has been given many names, but I want to call you our partner. And we are ready to partner, one, with immediate effect as a privately initiated proposal. Watoto wale wenye kulipa sasa hivi wameambiwa walipe shilingi 15, si ndio? Na sisi tuipunguze zaidi for the children of Nyali and Kisauni wale wako katika ECD, the schools that are being handled by this program katika ECD. Your county government commits between 10 to 15 shillings immediately with immediate effect ianze kusaidia hawa watoto. And discussions are underway. Hopefully, tukiwa tutaweza kujenga hizi kitchen with your partnership in other areas. We will start with ECDs. Tukimaliza ECD, tuweze to grow into levels of primary. Na tukimaliza primary, you never know. Maybe, you never know. We might even consider in our after years budget zikiweza kukubali, including secondary schools as well. Now many are going to ask, hii pesa itatoka wapi? Right now kuna finance bill yetu ambayo hata jana tumefanya public participation katika sehemu 30 katika hii Mombasa. Na hii finance bill kuna njia ambazo own source revenue itatoka. So we are going to commit ile single business permit that we are going to collect from the private schools and universities and colleges. Na single business permit zile zitakazoweza kuchukuliwa kutoka kwa maduka yenye kuuza miraa, hiyo pesa iregee kusomesha watoto wetu na pesa iregee katika kulisha watoto wetu. The same way as per the liquor licensing, pesa zile ambazo zitatoka kwa mabaa zitatumika kuweza kupeleka vijana wetu rehabilitation, na pesa hiyo itatumika kuregea kuanza kuwafunza vijana wetu madhara ya madawa ya kulevya na madhara ya kuingia katika mambo ya pombe. We will now return back that money. Kama vile Pesa ya afya itatumika kiwango fulani iregee tena katika department ya health, ili pesa ile ile kuwe kuna amana itakayoweza kuwalipia stipend hawa community health workers wetu na community health volunteers, na baadhi ya pesa ile nyingine itatumika kuweza kupeana NHIF program kwa wale ambao ni needy cases. And this is how we are going to be able to fund the county government. So when we say that kulipa ushuru ni kujitegemea, ni lazima watu wa Mombasa tuweze kukumbuka pesa ile ambayo kwamba tutaweza kusanya kidogo kidogo hapa na pale ndio itakayoweza kutusaidia. Na safari hii, hii single business permit, we have concentrated na SMEs na MMEs, wale watu wadogo wadogo hao wenye kufanya biashara, na tumewapunguzia bei. Na kando kuwapunguzia bei, tumezone Mombasa kwa jinsi ya sehemu tatu kwa kifedha. Wale watu ambao wenye kutoka katika maeneo maskini kabisa, kuna wengine watalipa business permit hata 1,500. Kuna wengine walikuwa walipe elfu kadhaa, sasa hii tumeipunguza. Lakini muhimu zaidi is for us to have compliance. And most important, watu wajue pesa yao itatumika kwa njia gani. Kwa hivyo wale wenye kuuliza, hii ni shule, ile ile pesa ya shule will be taken and that money will be plowed back to those who are needy. And that is an example of what we are going to do. So we are committing ourselves immediately. Work out on those figures. We will sign an agreement, and once we have signed that agreement, kuanzia ile siku mutakubaliana na mimi niweke sahihi, watoto wa Nyali na Kisauni wa ECD wasiwe ni wenye kulipa amana ile wanaolipa sahihi itakuwa ni yenye kupunguzwa. Once we are able to set up other kitchens, we replicate this program into other parts of the county of Mombasa, kuanzia Likoni, maeneo ya Mvita, Jomvu na Changamwe na maeneo ya Kisauni na Nyali tayari yameweza kuwekwa. Tumeelewana, sio? Kwa hivyo kwa hayo mengi, ningetena kuchukua tena fursa kuweza kutoa shukrani za dhati. Na nikimalizia, mimi namwambia, unajua ndugu yangu Moha hapa, tumefanya naye kazi miaka, na mimi nimemwambia ya kuwa our first agenda will be the people of Mombasa. Tulikuwa katika mrengo tofauti wa kisiasa, sio? Na sahihi, lakini hapa hapa katika hawa watu mnaowaona hapa, kuna wale walikupigia wewe na wakanipigia mimi pia, sio? Si ni kweli? Kuna wengine walipiga kwengine na wakapiga kwengine, lakini jukumu letu ni kuwahudumikia kila mmoja katika Mombasa hii. And for that reason, we are going to have an open door where we will work with everyone as long as priority number one is the growth of Mombasa. Mombasa isonge mbele. Tumeelewana, sio? Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana. I want to once again, before I thank you, I want to thank your parents. You have raised an excellent daughter. I truly, truly appreciate, and I want to thank you on behalf of the people of Mombasa. And on my own behalf, asante sana. And I hope that this conversation continues with immediate effect. Hao watu pia tuweze kuwasaidia mifuko yao, kaunti yao iweze kuregesha na kuanza kuwasaidia walipie hiyo chakula. Sawa sawa, sio? Asanteni sana na mubarikiwe. Thank you very much.